Kwanza nianze kwa kutambulisha upande wangu huu anaitwa Anastasia Moyo, ni mshirika wangu kwenye kazi, mtu ambaye tumefahamiana muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo anapokuwepo ina maana kuna jambo tu linaendelea. Binti mmoja mpambanaji na ni mtu wa logistics kwenye kampuni yake mwenyewe. Kwa hiyo waga tunasaidiana sana hapa. Anaitwa Ibra ambaye ni mtu ambaye baadaye tutakuja kufahamu ni nani, lakini sana sana ni mjasiriamali ambaye anajishughulisha na bidhaa tofauti tofauti. And then hapa kuna sister yangu anaitwa nani? Nani? Diana. Diana ni yuko pamoja na Ibra. Kwa hiyo wanashirikiana kwenye kikazi. And then kule kuna PA wangu anaitwa Faisal. And then of course mimi hapa naitwa Kamanda Mzee Mkavu. So niwashukuru kwa kuitikia wito, au tuseme kikao chetu hiki kifupi, kwa sababu sihitaji kiwe na mbwembwe nyingi. Kwa kifupi tu ni kwamba kama mnavyofahamu, sio mara yangu ya kwanza tuseme kushiriki katika kusimamia bidhaa. Nadhani mnafahamu kwa kipindi cha nyuma nilivyokuwa katika kile kipindi ambacho tulikuwa nashirikiana na mwenzangu, tulikuwa tuna bidhaa ya ubuyu ambayo ilifanya vizuri sana kwenye soko na tulifanya kuitangaza vizuri sana kupitia platform ya kipindi. Kwa hiyo nikaona kwamba endapo itatokea opportunity yoyote siku za mbeleni, basi mimi hapa sitosita kuichukua hiyo opportunity, kwa sababu I believe in the brand ninayotengeneza, lakini pia na believe kwenye kazi ambayo tunajitahidi kufanya. Na kama mnavyofahamu kwamba kazi zetu hizi za umbea ni kazi ngumu sana, na especially unapofanya kazi ya umbea ambayo haikulipi. Yaani kama maana Daimelda unaelewa, kama hauna uambassador kwenye umbea basi angalau una mshahara mnono. Kama una mshahara mnono angalau una connections na matajiri wa kukupa wadhifa. Kwa hiyo mimi hapa nashukuru Mungu kwamba kazi ya umbea inanilipa kwa kiasi kikubwa. Kama mnavyofahamu, tuna kipindi kikubwa cha ICU kwenye DSTV, tuna mkataba nao mzuri, lakini katika kipindi cha ICU kuna watu wengi wanaangalia, wadau wengi wanaangalia, na mmoja wao ni Chuga Products. Kwa hiyo wamiliki wa Chuga Products walini approach mwezi mmoja, mmoja na nusu nyuma, na kukaa kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea, na nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii kuwatangazia kwamba nimerudi kwenye kuwa mjasiriamali, na sio tu mjasiriamali, lakini pia nimepata ubalozi wa bidhaa hizi mnazoziona hapa za Chuga Soap na Chuga Body Lux ambao ni mafuta ya Chuga Products. Na ubalozi huo na upartner huo au ushirika ni wa muda wa mwaka mzima, na kiukweli siwezi kudanganya. Yaani kwa kifupi ni kwamba hata nilivyoingia nao katika partnership hii imenisogeza kidogo hata kukamilisha matengenezo ya ofisi yangu ambayo sasa hivi iko very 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 classic, na mtakuja kuiona tarehe 19, ninawaalika wote. Yaani hiyo tarehe 19 hata haina haja, yaani mje mpendeze, msije kama vile mnakuja kufanya coverage. Yeah, waandishi wenzangu nawaalika mje kujionea vitu vikubwa, vitu vizuri, na nitakuwepo na Chuga Products, tutakuwa tunashirikiana nao kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tutakuwa tunavizindua siku hiyo ya tarehe 19 itakuwa nje ya kwamba tutakuwa na reopen studio zangu za State of Art, lakini ndani ya State of Art kuna kipindi cha models ambao Chuga Products kupitia bidhaa zao nzuri wameingia kama washirika. So leo hii tangazo langu kubwa ni hilo kwamba nimeingia nao ushirika wa kibiashara. Ina maana kwenye hizi bidhaa hapa nina pasenti yangu nzuri tu. Endapo nitapata support kutoka kwa watu ambao wananisupport, wanaopenda vipindi vyangu, wanaopenda umbea wetu, umbea wa ICU, basi waweze kwenda madukani wajipatie bidhaa nzuri za Chuga Products.